Mpaka tunaingia Lukumbule na mpaka hapa tulipo Misechela tumekuwa na maafisa 92, askari 1004, jeshi la akiba 102. Kwa hiyo jumla yetu wote hapa tuko 1198. Nawashukuru sana wote mliochangia askari na wote mliofanya kazi zenu vizuri kama askari. Afande Mnadhimu Mkuu wa Jeshi, tarehe 15 Oktoba vikundi vilianza kusonga mbele kwa maana ya kuadvance kupitia wilaya kutoka Songea mjini kwenda Namtumbo na vijiji vyake vyote, tukaishia Lukumbule, na hii ilikuwa kwa magari kilomita karibu 350. Maana tuliambambana mpaka tulipofika Mtwara Pachani pale, tukaambana mpaka Magazini mpaka Nalasi, tukaenda hivyo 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 mpaka tukaikuta Lukumbule, na kutoka Lukumbule tukaanza kupanda mpaka Misechela. Katika hatua zote hizo zilifanyika operations mbalimbali, na pia tulifanya CMEC, mahusiano na raia tuliyafanya mpaka tutakapofunga leo. Tumefanya mikutano mbalimbali na wanavijiji idadi 12 katika mikutano ya hadhara, na mingine nilifanya mwenyewe Misechela na maeneo mengine walifanya wanadhimu wengine wenzangu. Lengo lilikuwa ni kuambia namna ya bora ya kujilinda dhidi ya maadui, na kimsingi matunda tunaanza kuyaona. Niwaombe sana viongozi wa vijiji tuhakikishe kwamba kila mtu amejilinda. Wanajeshi akija aje kukusaidia, polisi akija aje kukusaidia, akute unajilinda. Ulinzi ni wa kwako mwenyewe na ni wa kwangu na ni wa kwako. Kila mtu ajilinde. Lakini afande mnadhimu mkuu wa jeshi, hatua zote za kivita zilifuatwa. Kama nilivyosema, tuli advance, tulishambulia kwa maana ya attack. Tumeona kule wakati kwa command post, tuliweka defense, tuliweka asset defense, deliberate defense, yote tulifanya. Lakini leo tutarudi nyuma katika hatua zote nne kuweza kukamilika. Lakini wakati tuna advance kwenye vile vijiji, tulijenga vizuizi barabarani kwa maana ya road blocks, na tulifanya hatua zote za road block kwenye barabara na vijiji, na tukaacha mafundisho namna ya kufanya road block sisi tutakapoondoka. Na mmekuta na kamba ziko barabarani zimenyoshwa pale, wakati tunakuja hazikuwepo. Baada ya ile elimu na kuonyesha kwa vitendo, leo wana checkpoint za kwao. Ninaomba sana ziendelee. Lakini vile vile tulifanya kazi ya kuzingira na kupekua, cordon and search. Tulifanya maeneo ambayo tulikuwa tunafikiri kwamba haya yanaweza yakawa hatarishi, tulikwenda kufanya cordon na kusearch, na tulifanya kazi hii usiku na mchana. Lakini tuliattempt kuvuka mto, river crossing, kwa sababu tuna special forces wako hapa. Tulivuka mto Ruvuma kwenye kama maji ni machache, lakini tuliattempt kuvuka mto kuhakikisha kwamba mpaka wote uko salama. Na mwisho tukafanya sweep operations. Hii yote ilikuwa inafanyika katika hatua mbalimbali za kivita, na naamini baada ya kutoka hapa kila mtu atakuwa mwanajeshi kamili kabisa. Afande Mnadhimu Mkuu wa Jeshi, Malengo mahususi ya zoezi hili naomba niyataje. Yako mengi lakini nitaje haya mahususi. Lengo la kwanza ilikuwa kuwajengea utayari na uwezo maafisa na askari kupambana na matishio ya sasa na hasa tishio la ugaidi. Ilikuwa lengo la kwanza. Lengo la pili ilikuwa kuwajengea uwezo wa kushirikiana na vikundi vingine kupigana vita. Tumeona tenki, tumeona artillery, tumeona ndege, tumeona ndege za kutungulia, mizinga ya kutungulia ndege, tumeona jeshi la akiba, mgambo. Kwa hiyo tunataka kuwapima kama tunao uwezo, tukikaa pamoja tunaweza kushirikiana. Nadhani wageni waalikwa wote mmeona ushirikiano wetu katika medani. Lakini jambo la tatu ilikuwa kupima ustahimilivu wa maafisa, askari pamoja na vikundi vingine pindi hapo vikipewa majukumu ya kufanya kwa maana ya kivita. Tumetembea kilomita karibu 95, tunakwenda karibu 100 usiku na mchana. Tumeona uimara wao na ustahimilivu wao. Lakini jambo lingine tulipima utimamu wa vifaa na zana za kijeshi. Leo umeshuhudia utimamu wake. Umesikia kifaru kinapiga vizuri kabisa, wana kifaru jishangilieni. Ni kama hampo watu wa tenki. Hebu jishangilie watu wa tenki kule mliko. Kazi yenu tumesikia. Tulitaka kukimbia pale stendi. Kwa hiyo kupima vifaa vyetu na zana zetu. Lakini jambo lingine ilikuwa kupima uwezo wa viongozi kutoa amri, kupokea amri na kuzifanyia kazi.